Kwa hapa kwenye vyumba vya upasuaji wa taasisi ya MOI, ikiwa ni mwendelezo wa kambi yetu ya matibabu ambayo ilianza Jumatatu, tunategemea kuhitimisha leo. Hii ni katika kuanzisha ushirikiano na wenzetu wa Ireland ambao wanatoka katika taasisi ijulikanayo kama Children Help Ireland Africa. Ni jopo la madaktari ambalo wako hapa kwetu tangu Jumatatu kwa sababu kubwa tatu hasa za ushirikiano. Cha kwanza, kambi za matibabu na mafunzo kwa wataalamu wetu na tiba kwa wagonjwa wetu ipatikane hapa hapa. Nyingine, mashine, vifaa tiba ambavyo watakuwa wanapata basi watakuwa na wanaleta kwetu. Alafu na staff exchange, wataalamu wetu watakuwa wanatoka hapo na kwenda Ireland kwa ajili ya short course na long course. Hii yote ni katika kuongeza ujuzi. Kwenye kambi hii tumepanga tufanyie watoto 10, wagonjwa 10, watoto na watu wazima, lakini sasa watoto 10. Na mpaka sasa hivi tunavyoongea washafanyiwa 7. Kwa hiyo tunategemea watatu wafanyiwe leo ifikie 10. Kama siku zote ninavyosema, lengo hasa la hii taasisi ni kuisaidia serikali kuwasaidia wananchi ili matibabu yote ambayo yanatakikana ya kibobezi yapatikane hapa nchini, kwa sababu sio wote wana uwezo wa kwenda nje, na serikali gharama kugharamia wote kwenda nje ni gharama kubwa. Nitatoa mfano tu, upasuaji wa watoto wa mifupa. Mtoto mmoja nje ya nchi gharama yake inakwenda kwenye milioni 20 mpaka milioni 30. Lakini kwa hapa MOI ni milioni 1.5 mpaka milioni 3. Kwa hiyo utaona kwa mgonjwa mmoja ambao amefanyiwa hapa mmoja kuna saving ya kati ya milioni 18 mpaka milioni 27. Kwa hiyo kwa wagonjwa 10 tutakaofanyia kutakuwa kuna saving ya milioni 180 mpaka milioni 270 kwa hizi siku 4 tu.